Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kuna breaking news ambazo tunazipata jioni ya leo kuhusiana na tume huru ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya ambayo ilichaguliwa na William Samoei Ruto ili kusimamia uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027. The United Opposition imeanza kuexpose mambo ambayo yameanza kufanyika kule State House. Kwani ni nini ambacho kinapangwa na IEBC? IEBC ya William Samoei Ruto kweli ni ya kuaminika? Kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wameanza kuonekana kule kwenye ikulu ya rais, watu kutoka kule Venezuela, na ni watu ambao inaaminika ya kwamba walivuruga servers pale mwaka wa 2022 na kumwezesha William Samoei Ruto kushinda kwenye huo uchaguzi wa rais. Sasa hawa watu wameonekana tena kule kwenye ikulu ya rais, na the United Opposition wanataka kujua hawa wanafanya nini kule kwenye ikulu ya rais, kama nia yao si kutaka kujihusisha tena na visa vya wizi na kutaka kuvuruga tena servers za mwaka 2027 ili kumwezesha William Samoei Ruto kushinda kwa muhula wa pili. Kabla sijaendelea kufahamisha zaidi watazamaji wangu kuhusiana na ripoti ambazo tunazipata kutoka kule State House, kutoka kwa baadhi ya viongozi wa United Opposition wakiexpose IEBC ya William Samoei Ruto ambayo inaonekana haina uwazi na usawa vile ambavyo inaendesha shughuli za uchaguzi hapa nchini Kenya, na kuomba uweze kulike hii video na pia uweze kulike na pia uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndipo sasa ukuwa kwanza kuzipata habari punde tu zinapotendeka. Na mtazamaji, sasa ukweli umekuja kujulikana kuhusiana na ni nini ambacho kilitendeka pale mwaka wa 2022. Kulingana na Kalonzo Musyoka, anasema ya kwamba ushindi wa William Samoei Ruto haukutokana na kura za wananchi, bali ulikuwa ni ushindi wa kompyuta ambazo ziliweza kuvurugwa na watu kutoka kule Venezuela. Kuna experts wa mambo ya kompyuta ambao walikuja hapa nchini Kenya na kuvuruga mitambo ya servers ili kumwezesha William Samoei Ruto kushinda kwenye huo uchaguzi. Jose Camargo, watazamaji wangu, najua sio jina geni hapa nchini Kenya, hasa tukizungumzia mambo ya uchaguzi wa mwaka wa 2022. Sasa huyu Jose Camargo, watazamaji wangu, ameonekana kule kwenye ikulu ya rais mwaka uliopita mwezi wa saba, kulingana na habari ambazo tunazipata kutoka kwa Justin Muturi, mmoja ya mawaziri ambao wamefanya kazi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Kuna mambo ambayo ameanza kuexpose kipindi kile bado alikuwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo kuna mambo fulani ambayo alijionea yalikuwa yanaendelea kipindi kile. Kama kuna makosa moja kubwa William Samoei Ruto alifanya ni kuondoa viongozi ambao wanajua siri za hii serikali ya Kenya Kwanza. Wanajua kabisa vile ambavyo William Samoei Ruto kwa njia moja ama nyingine anataka kuinterfere na servers za mwaka wa 2027 ili kumwezesha yeye kushinda kwa mara ya pili. Sasa United Opposition wanataka kujibiwa huyu Jose Camargo anafanya nini kule State House akiwa pamoja na CEO wa IEBC. Ni nini ambacho wanakipanga tunapoelekea kwenye uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027? Hebu sikiza ujumbe kutoka kwa Justin Muturi akielezea vile ambavyo alimuona Jose Camargo na wengine viongozi wa IEBC kule kwenye ikulu ya rais wakipanga kuhusiana na uchaguzi wa mwaka wa 2027. Kabla sijakuwekea video, mtazamaji wangu, nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Ni kama hiyo tunaambiwa mambo ya Smartmatic. Smartmatic hii, unajua contract kubwa kama ile ya hiyo ya kupeana technology, Mheshimiwa Eugene, inahitaji lazima kuwe na local partner. Local partner ndio naona wamekataa, na tunataka kudemand leo vile umesema Mheshimiwa Eugene, ile barua Ndegwa Njiru waliandika mwezi wa 9 ni lazima IEBC ijibu, kwa sababu local partner wa hii Smartmatic tumegundua alikuwa ule mtu anaitwa sijui Abdullahi. That was just a front. One of those commissioners ndiye alikuwa local partner, na ndio sababu imeongezewa muda. Na kama tunasema urongo, tuambiwe, Mheshimiwa Eugene, Weekend ya tarehe 5 na tarehe 6 ilikuwa Saturday and Sunday mwezi wa 7 mwaka huu umepita. Jose Camargo na Hussein Marijan walikuwa wanafanya nini State House the whole weekend? I'm challenging them. Watuambie hao Marijan na Jose Camargo ambaye ndiye mkubwa wa hiyo Smartmatic. Na mnakumbuka aliposhikwa na ule DCI alikuweko Kinoti, walipelekwa kwa mtu anaitwa Abdullahi na walikuwa na vifaa vya IEBC, IEBC documents. So it is very clear kile kitu inafanya William Ruto ashinde akitukana sisi, akisema huyu Riggy G, huyu Kalonzo, sisi tote hatuna akili, ni kwa sababu anafikiria vile yule commissioner ambaye ndiye local partner wa Smartmatic, na sasa huyo commissioner ni advisor wake. Tuongee ukweli, William Ruto anaona watu kama watu ni wajinga sana. Ule amemfanya advisor yake pale, anafikiri sasa yeye tayari ameshinda. Amesema atafanya kazi, ati kila mtu atakuja atoe aoneshe ile kazi amefanya. William Ruto, wewe ndio uko kwa serikali. Na mimi ningetaka kutangaza hapa, to disclose mambo hii leo, ati ameanza mambo ya kupigana na mambo ya madawa na mambo ya pombe na vitu kama hivyo. Hiyo kazi ilikuwa imeanzishwa na mheshimiwa ndugu yangu Rigathi Gachagua akiwa makamu wake.
Watazamaji, ukweli sasa umeanza kubainika na hakuna refu lisilo na mwisho. The United Opposition sasa hivi ipo makini sana, imeanza kujionea mambo yasiyo ya kawaida katika hii tume huru ya uchaguzi na mipaka ya William Samoei Ruto. Inaonekana haina uwazi kabisa na inaendesha shughuli zake ni kama inaegemea kwenye upande wa serikali ya Kenya Kwanza. Hata kwenye uchaguzi mdogo ambao ulitamatika mwaka uliopita mwezi wa 11, tuliweza kushuhudia vile ambavyo IEBC sio ya kuaminika, kwa sababu hata baada ya fujo na ghasia ambazo zilishuhudiwa kwenye baadhi ya maeneo ya kupiga kura hapa nchini Kenya, IEBC iliendelea tuna kuwatangaza viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. So unaona, kutokana na huo uchaguzi mdogo ambao ulifanyika hapa nchini Kenya, tumepata picha kamili ya IEBC ambayo tutakuwa tunadili nayo pale mwaka wa 2027, na tayari unaona kuna mambo ambayo yameanza kuonyeshana ya kwamba hii IEBC sio kuaminika, kwa sababu huyu Jose Camargo anafanya nini kule State House, na yeye ndio inaaminika alivuruga servers mpaka siku ya leo hazijawahi kufunguliwa, na yeye ndio alimwezesha William Samoei Ruto kushinda, kwa sababu kulingana na Kalonzo Musyoka ushindi wa William Samoei Ruto haukuwa ushindi wa kura za wananchi, ulikuwa ni ushindi wa kutengenezwa na kompyuta. Kabla sijatamatisha watazamaji wangu, nawaomba mniachie maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na hii tume huru ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya yake William Samoei Ruto. Je, wewe unaona hii tume huru ya uchaguzi na mipaka ni ya kuaminika kweli? Na unaona ni nini ambacho kilimfanya huyu Jose Camargo arudi tena kule State House? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.